Siku moja tulikuwa tunafundisha semina za ndoa, nikasema mama, ukiishi na mwanaume anayejitambua raha sana, lakini kosea uishi na mwanaume asiyejitambua, utafanya hata yale ambayo alitakiwa afanye mwanaume yatakulemea wewe, kwa sababu na yeye anageuka kuwa miongoni mwa watoto, na yeye analia. Baada ya kutafuta majibu, na yeye anakulilia wewe. Baada ya kutafuta majibu, na yeye anakutegemea wewe. Baada yeye kwa kitabu cha majibu, yeye mwenyewe ndio kitabu cha maswali. Unajiuliza baba fulani, tena unaniuliza mimi, anasema wewe unaniona nguo zimeisha, sasa mimi nitakuwa navaa nini? Mwanaume huyo. Na yeye anasema sasa mwaka huu tutakufa njaa, maana naona chakula kinaisha. Mama tunakutegemea, umiza kichwa. Eti mama umize kichwa kumulisha yeye na suruali yake. Alafu tunauliza wanaume wanyoshe mikono na yeye ananyosha. Tatizo ni kwamba mama anaishi na mwanaume asiyefikia hatua level ya kujitambua yeye ni nani. Ndio hawa ambao nilisema juzi pale Jumapili ya kwamba kuna watu ambao ni mwanaume bado ana akili ya kibachera kichwani. Yaani bado ubachera haujamtoka, kaoa lakini ana akili ya kibachera. Anaishi na mke kwa akili ya kibachera. Alipokuwa bachera alikuwa anaenda kuchoma nyama kwa mchoma nyama, anaenda kula kwa mama ntilie, anakaa kwenye mabao anacheza bao. Nilisema Jumapili. Ameoa bado anachoma nyama kwa mchoma nyama, anakula vyakula kwa mama ntilie. Wanamuuliza mkeo hayupo? Anasema yupo, amepika maharage, mimi hatuendani. Amepika matembele, mimi hatuendani. Amepika msosi ambao hatuendani. Sasa unajiuliza, ina maana ulioa mke wako sungura wa kula majani, wewe ndio fisi wa kula nyama. Hujajitambua bado kwamba wewe ni nani. Unashindwaje kubadilisha matembele yawe nyama? Unashindwaje kubadilisha maharage ile nusu unayochoma kule ulete nyumbani ipikwe? Unashindwaje wewe kutoa majibu, unazalisha maswali?